Kisha sasa nikapiga hesabu zangu. Wakati alikuwa deputy president hapa tuliitwa sisi ni shareholder, yeye akasema sisi sio shareholders. Tukaambiwa ya kuwa kuna wengine ni Wakenya bora kuliko wengine, ya kuwa sisi ni Wakenya duni. Na kama hukusema hivyo, I dare you, sue me. Si yeye alisema ya kuwa kuna Wakenya wengine ni bora kuliko Wakenya wengine? Si yeye aliyesema ya kuwa kuna wengine ni shareholders, sisi sio shareholders? Alipoona ya kuwa tunajaribu kuangalia kuingia na kuendesha ili gurudumu, Kenya ni yetu sote, si ya mtu mmoja, si ya kabila mmoja, alisema mimi ndio nitakayeweza kusimama katika Ikulu kuhakikisha ya kuwa hawa kina Abdulswamad, hawa ambao kwamba ni wengine kina Hassan Ali Joho wasiweze kupita kokote. Lakini acha Mungu aitwe Mungu, acha Sagodi aitwe Sagodi, acha Mungu aitwe Mungu. Yule aliyekuwa na kiburi jana, leo kazi yake ni matusi, hana lolote jengine. Acheni Mungu aitwe Mungu. Lau tulikuwa tumeweza, ukatuambia sisi si shareholder, ukatukanyagia, ukatufanyia kila aina ya vitimbi. Lau Mwenyezi Mungu, Mungu ana hikma yake. Lau Mungu angelikuwa amekujalia wewe ukaendelea kiti kile miaka 10, tungelikuwa wapi hapa hii leo? Tungelikuwa wapi sisi hapa hii leo? Leo tunaweza kukaa na deputy president, tunaweza kukaa na speaker, tunaweza kukaa na viongozi tofauti tofauti, tunaweza kukaa na watu tukaambiana tulikuwa na tofauti za kisiasa, lakini si tofauti za kibinafsi. Tunaweza kuwa na hoja tofauti za kisiasa, lakini mwisho wa kwisha tunajua ya kwa malengo yetu ni hawa watu, hawa binadamu, binadamu wa Jomvu, binadamu wa Mombasa, binadamu wa Pwani, binadamu wa Kenya, sote tuwe kitu kimoja, licha ya rangi kuwa tofauti, licha ya kabila kuwa tofauti, licha ya dini kuwa tofauti, lakini sote tuna haki chini ya bendera yetu ya Kenya na chini ya uongozi ambao kwamba sasa hivi ni William Samoei